Shule kwa maana kununulia uniform, madaftari, viatu, sijui kula chakula shuleni. Familia ziko familia maskini kabisa ambazo hana uwezo wa kupata shilingi 1000. Hivyo mimi mbunge wenu nitajiongeza. Tutaweka utaratibu kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yoyote anashindwa kwenda shuleni au mtoto anakwenda peku shuleni, haiwezekani. Mtoto anakwenda shuleni bila uniform nzuri, haiwezekani. Mtoto anakwenda shuleni eti hana daftari, haiwezekani. Chini yangu watoto maskini lazima tuwatambue. Mabalozi wangu, mabalozi mko wapi? Mabalozi hao hapo. Hawa ndio hapa kazi kwa ajili ya kutambua hizo kaya maskini kabisa ambao hawajiwezi. Unaona ni bibi kaachiwa Mbeya oye, Isanga oye. Unakuta bibi kaachiwa wajukuu watano, watoto wote wamefariki. Yeye ndiye anahangaika na watoto hao, mimi ndio ndadili nao kuwasaidia. Isanga oye, kuhakikisha watoto wa maskini kabisa na wenyewe wanapata elimu. Sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anasomesha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita bure, lakini mikopo ya vyuo vikuu pia anatoa. Ndio maana sema msikii mgogoro aina yote ya wanafunzi kuandamana kugoma, kwa sababu anatoa fedha nyingi. Na hapa tu Mbeya mjini tunao vyuo vitano na vyote vina wanafunzi, maelfu ya wanafunzi wako hapa na wanapewa mikopo zaidi ya bilioni 20 na kitu zinakuja hapa Mbeya kwa ajili ya mikopo ya vyuo vikuu. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini na sisi, mimi nitakuwa mbunge wa kujiongeza. Nimesimama hapa kwa heshima kubwa sana. Mimi ndio naitwa Patrick Adikini Mwalunenge, wengine wananiita Trump, wengine wananiita SGR, wengine wananiita mbolea. Unajua kwa nini wananiita mbolea? Mbolea haijawahi kufeli ukiweka kwenye mazao. Ukishaweka mbolea kwenye mazao lazima mmea ustawi. Uongo kweli? Hata kama mahindi yakawa yamesinzia sinzia hivyo, ukitia mbolea tu inastawi. Naongea uongo? Huyo ndio Mwalunenge sasa. Amekuja kuweka mbolea sehemu ambako kuna legalega, kwenye barabara, afya, elimu, miundombinu, ajira kwa vijana, huduma kwa wazee, hospitalini na kadhalika na kadhalika. Na yote ninayosema yapo kwenye kitabu hiki, kitabu chetu cha ilani cha 25 30 cha CCM tunacho kinadi kwenu. Kwa yote nitakayosema humu yameandikwa humu. Mimi nitakayofanya ni kufafanua tu, na nilipewa kitabu hichi alipokuja Daktari Samia Suluhu Hassan hapa Mbeya kwenye uzinduzi wa kampeni za mkoa wetu wa Mbeya. Alinikabidhi hichi kitabu, alisema wewe ni mgombea ubunge, lakini mwenyekiti wa chama, nategemea utaenda kufafanua vizuri ilani. Alikosea? Hakukosea. Alikosea? Kwa hiyo wamesema wengi hapo waliofika wasemaji wamesema kwamba mnitume kazi, mnitume kazi kweli. Niko timamu, nina afya njema, uwezo wa akili ninao ubunifu binafsi, kwa nina uhakika yale matamanio mnayotamani Wanaisanga na wana Mbeya mjini mtayapata. Yale mliokuwa mnatamani kuyapata kwa muda mrefu, sasa ufunguo umepatikana, sauti ya kuwasemea imepatikana. Isanga oye! Mimi jioni ya leo, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, baba zangu, vijana wenzangu kama mimi, nimekuja hapa mbele kwa mambo matatu. La kwanza ni kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5 tena. La pili ni kujiombea kura mimi mwenyewe Patrick Mwalunenge, ili pale nilipoishia kufanya kazi zangu akiwa mwenyekiti wa chama niendelee, alafu nibuni na mambo mengine mapya.